Sisi Waislamu tukiwa na uwezo wa kwenda kuhiji, tushinde na kuhiji, itakuwa ni hasara ambayo kwamba hatutaiweza kuiepuka yauma alqiyama. Kwa hivyo ukiwa na uwezo nenda ukahiji, na kama hauna uwezo basi haya masiku 10 tumepewa neema nyingi sana ndani ya siku 10 hizi za Dhulhijja. Waislamu watukufu, alhijja hiya alibada, hija ni ibada, na lengo ya ibada ni kupatikane uchaji Mungu ndani ya ibada kama hii, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, la'allakum tattaqun, ili mpate uchaji Mungu. Kwa hivyo alhijja alibada, hija Waislamu ni ibada. Mzangu Waislamu, alhadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, Ibn Abbas Allah amrehemu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, aliwahutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majlis wahid, wakiwa wameketi wanasikiliza hutuba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini alisema? Hii hadithi ni Qudus, maneno ya Allah tabaraka wa taala direct, akasema inna Allaha kataba alaykum alhajj, kwamba hakika Allah tabaraka wa taala ashamfaradhishieni nyinyi haji. Fakamu Aqra bin Habis, akasimama Aqra, hadha ismu sahaba, ni jina la sahaba hilo. Akasimama faqala, akamwambia ya Rasulullah, afi kulli amin ya Rasulullah, je, hija ni kwa kila mwaka ewe Mtume Allah tabaraka wa taala? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lau qultuha laujabat, laiti ningelisema kwamba ningelitoa kinywa changu nikasema ndiyo, ingekuwa ni wajibu kufanya. Lakini sallallahu alaihi wasallam akasema alhajju marratan, haji fi hayati linsan maratan wahida. Alfardhu, faradhi ya mwanadamu Muislamu kwenda haji, kwenda Maka kule ni mara moja ndio faradhi, mara moja ndiyo faradhi kwa Muislamu yoyote, awe ni ghaniyu awe ni maskini awe ni nani, maratan wahida. Fama zada, na atakayezidisha, bimaana akaenda haji ya mwaka huu, akaenda haji ya mwaka ujao, akaenda haji ya 2027, akaenda haji ya 2030, basi atakuwa anafanya sunna Waislamu. Haji katika maisha ya mwanadamu kwa maisha yake yote, basi ni mara moja Waislamu ndio faradhi. Lakini sisi ambao hatuwezi ni kuomba dua Allah tabaraka wa taala azikubalie funga zetu kama hizi na atujalie ni wenye kufaulu Waislamu watukufu. Sababu Waislamu tunapata picha halisi kwamba haji, ibada ya haji si mchezo, inahitaji ijtihada yetu sisi Waislamu kufanya ibada hii ya haji. Wengi sana wameenda haji kuhiji, kuomba dua, na tukapata faida za wale ambao wanaenda haji tutazipata, na tutapata fadhila au ubora wa wale ambao wanafunga masiku 10 haya tutazipata, Waislamu tukufu. Sababu Waislamu, fadhila za haya masiku 10 ni nyingi sana. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyamin a'zama inda Allah wala ahabbu ilayhi min amal, kwamba hakuna vile ambavyo sisi Waislamu tunapata.